Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amesema kuwa hajawahi kupata barua yoyote kutoka CCM inayomfukuza wanachama kama inavyodaiwa. Mheshimiwa Nyalandu amesema kuwa ndani ya chama hicho kuna utaratibu wa kumfukuza mtu kwa barua, bali kuna kuwa na vikao vinavyohusiana na maadili. Hivyo basi, amesema tangu awe ndani ya chama hicho hakuna kikao kilichowahi kumuita kuhusiana na masuala ya maadili. Wakati najiuzulu tarehe 30 mwezi Oktoba, nilifanya hivyo kwa nia yangu mwenyewe na kwa uamuzi wangu mwenyewe. Sikuwa nimepata barua yoyote kutoka CCM inayonifukuza. Kwa hiyo dhana ya kwamba kulikuwa na barua ya kunifukuza wanachama sio kweli, lakini vile vile ikumbukwe kwamba mimi sikuwa mwanachama wa kawaida. Mimi nilikuwa ni mbunge ana jimbo pili, nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, na utaratibu wa chama chetu haufukuzwi tu kwa barua, huwa kuna vikao vinahusiana na maadili huwa vinakaa, amesema Nyalandu. Hakuna kikao chochote tangu niwe mwanachama ambacho kilishawahi kuniita kuhusiana na masuala yanayohusiana na maadili. Kwa hivyo mimi naona tungejikita tu kufanya mustakabali wa nchi yetu, tufanye siasa za ushindani na turuhusu watu wawe huru na tusibishane malumbano ambayo hayana sababu yoyote, ameongeza Nyalandu. Nyalandu Jumatatu hii ya tarehe 30 Oktoba mwaka huu aliamua kukiama Chama cha Mapinduzi CCM na kujivua ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kisha kuonyesha nia ya kujiunga na Chadema.